Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji wa chanzo cha mto Kiwira mkoani Mbeya wenye uwezo wa kuzalisha lita za ujazo zaidi ya milioni 100 kwa siku unatarajiwa kuanza Februari 23 mwaka huu. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema katika awamu hii ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huo itakamilika kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia Februari 23 mwaka huu hadi Februari 24 mwaka 2025 na kugharimu zaidi ya bilioni 99.6. Kutoka hapa Mbeya, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo.
Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla, mradi huu unategemewa kutekelezwa kwa awamu. Awamu ya kwanza utekelezaji wa mradi huu ndio umetuleta hapa leo na utakamilika kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2023 mpaka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025, na itagharimu jumla ya shilingi bilioni 99 milioni 659 laki 532 elfu 284 na senti 92 ambazo zitatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu kipenzi Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia utasimamiwa kwa karibu kabisa na Wizara yetu ya Maji na Mamlaka ya Maji mkoani Mbeya. Niseme tu kwamba mafanikio yake, tutaongeza uwezo wa kuzalisha maji kutoka lita milioni 66.5 kwa siku hadi kufika milioni 184 kwa siku na kuwa na uhakika wa kuwahudumia wananchi wapatao kwa asilimia 95 ndani ya eneo hili. Lakini mamlaka itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi kutoka katika asilimia 80 iliyopo sasa hadi kufikia asilimia 95. Mamlaka itaongeza pia saa za upatikanaji wa huduma za maji kwa wananchi kutoka wastani wa masaa 19 hadi masaa 24. Kwa habari ya zamzamu ya maji, sijui leo anapata huku, leo anapata Uyole, kesho anapata sijui Nsalaga, sasa hivi hakuna. Maana yake tukimaliza huu mradi, wananchi masaa 24 wataendelea kupata maji safi na salama.
Mamlaka ya Maji Mbeya ina vyanzo 20 ambavyo vinaweza kuzalisha jumla lita milioni 66.5 ya maji kwa siku dhidi ya mahitaji ya lita milioni 90 kwa siku. Sasa ukiangalia hapo tayari kuna gap, maji hayatoshi na mji unazidi kukua, mahitaji ya maji yanazidi kwenda juu. Tukiongeza na hizo lita milioni 117 kwa siku, Mamlaka ya Maji Mbeya itakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 184, ambapo sasa hapa tutakuwa na uhakika kuwahudumia wananchi wakazi wa Mbeya kwa miaka 20 ijayo ambao tunatarajia watakuwa milioni 1,450,000. Kwa ni mradi mkubwa. Kwa hiyo sema kwamba sisi Mamlaka ya Maji Mbeya tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Serikali ya Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.